Tukakutanika katika uwanja huu kwa jina lake Bwana. Hivyo sifa zote na heshima na utukufu namrudishia Mungu Baba aliyetuumba nasi ni kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mjoli na mtumishi wake Apostle Mathayo Nnko, kwa jinsi ambavyo amekubali kukaa mbele za Bwana na kusikia cha Bwana na hata kusema na kufanya kile ambacho Mungu amempa kusema na kufanya. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lakini pia niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao ni timu inayohudumu pamoja na mtumishi wa Mungu, kiwa familia yake na wale wote ambao ni watendakazi pamoja naye kwenye shamba la Bwana. Mungu awabariki wote na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameacha ratiba yake na kuhudhuria katika mkutano huu. Mungu atubariki na kutuzidisha. Haleluya. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja kwa namna na kwa jinsi ile ambavyo umepata nafasi ya kushiriki kutenda kazi katika kutoa mkono wa shirika ili kufanikisha mkutano huu, hata kwa maombi na kwa namna yoyote ile. Niseme Mungu awabariki na kuwatia nguvu tele. Haleluya. Na kipekee niseme kwamba pia nawashukuru watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, kila mmoja na nafasi yake katika wito na utumishi ambao Mungu amekupa. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana. Zaidi sana pia nikimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu wa usharika wa Nasai, maana tumekuwa tukishirikiana naye tangu mwanzo na hata sasa tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niseme kwamba baada ya muda nitampisha mchungaji wangu kwa neno lile ambalo Mungu atakuwa amempa kulinena. Najua kwamba litakuwepo, ni muhimu na ni vizuri na inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda wote katika Kristo Yesu. Lakini nitoe matangazo machache. Wapo wale ambao Bwana amewaokoa, wengine amewaponya, wengine amewaokoa na kuwafungua katika vifungo mbalimbali. Kwa wale wote waliookoka tumeandika majina yao. Lakini yule ambaye aliokoka na hakuja kuandikwa jina, haina maana bado hujaokoka, umeokoka. Lakini fuata maelekezo haya. Wale wote waliookoka wa usharika wa Nasai, tunakuwa na vipindi vya Bible Study mtaa wa Ebeneza. Kipindi cha Bible Study muda wa saa 9. Baada ya ibada ya kwanza au ya pili, karibu kwenye kipindi cha Bible Study saa 9. Haleluya. Kwa wale wa mtaa wa Imani, baada ya ibada ya kwanza ama ya pili, karibu kwenye kipindi cha Bible Study pia muda wa saa 9. Kwa wale wa usharika wa Sanya Juu waliookoka, vivyo hivyo baada ya ibada katika usharika wako, hudhuria kustanika na wale wengine waliookoka katika vipindi vya Bible Study. Bwana Yesu asifiwe. Wapo pia waliookoka wa usharika wa Chinguchelwa, vivyo hivyo na wao baada ya ibada katika usharika wao wahudhurie kwenye vipindi vya Bible Study. Maana kwenye kuhudhuria vipindi vya Bible Study huko utaendelea kukua na kuimarika na kumfahamu Mungu. Na Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia naomba nitumie muda huu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mama Dennis. Naomba uje. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia niseme kwamba siku ya Ijumaa tunakuwa na vipindi, tunakuwa na siku za kila wiki, siku ya Ijumaa kuanzia asubuhi ya saa 4 tunakuwa na kipindi cha neno la Mungu. Na hicho kipindi tunaenda nyumba kwa nyumba tukiumega mkate ambao ni neno la Mungu. Hivyo niwakaribishe wale wote, umeokoka hata haujaokoka, tunawakaribisha kwenye vipindi vya neno la Mungu siku ya Ijumaa muda kuanzia asubuhi ya saa 4. Na tunaenda nyumba kwa nyumba. Kwenye kukutanika kule tunakokutanika pale mwishoni tunataja kwamba wiki inayofuata siku ya Ijumaa kipindi kitakuwa kwa nani. Sasa niseme kwamba kwa siku ya Ijumaa inayofuata kwenye wiki inayoanza kesho tutakutanika kwa mtumishi wa Mungu Florence God bless Nkini. Haleluya. Una neno mtumishi wa Mungu, karibu. Siku ya Ijumaa tunakaribia kipindi kuanzia muda wa asubuhi saa 4 kwa Florence Nkini. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wote na tunawapenda wote. Haleluya. Mwingine awaye yote ambaye sijamtaja jina au kusema chochote ambacho labda niliwiwa kusema, kwa kuukomboa wakati naomba tu niwie radhi kwamba sikuweza kutaja maeneo yote, lakini sote Mungu atubariki na kututia nguvu. Haleluya. Tuombeane ili safari iwe njema hata tufike mbinguni salama. Haleluya. Kwa nafasi hii, kwa heshima kabisa, naomba nimkaribishe mchungaji wangu wa usharika wa Nasai. Naogopa hata kutaja jina lake. Haleluya. Karibu mchungaji. Jesus. Karibu mchungaji. Kwa ajili ya kutuahirishia, lakini kwa ajili ya kubaki tu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi kwa muda wa siku hizi 8. Ninajua ambaye alikuwa na tangi amechota kwa kadri ya tangi, aliyekuwa na ndoo amechota kwa kadri ya ndoo, hata aliyekuja na kijiko amechota kwa kadri ya kijiko. Kwa hiyo inategemea wewe ulikuja umefungua moyo wako kwa kiasi gani, na kwa jinsi ulivyofungua ndivyo ulivyopokea. Na mimi ninachoamini kwamba kutakuwa na ushuhuda mwingi tu, maana Mungu ametenda. Hajawahi kufika mahali akaacha kufanya. Hilo ndilo ninaloliamini. Na neno ambalo lilipita hapa, nilipata neema ya kuwepo kwa siku 2, nilipokea sehemu yangu. Kwa hiyo naamini na wewe ambaye Mungu alikupa neema ya kuwepo kwa siku hata zote au 2 au 3, kwa kadri ulivyojifungua moyo wako ndivyo ulivyopokea. Na mimi nipende tu kuwapa neno la Mungu. Nimeomba niairishe kabisa. Kwa hiyo ninasema neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango wa 4 mstari ule wa 6 na ule wa 7. Filipi mlango wa 4 mstari wa 6 na ule wa 7, neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunapewa uhuru huo wa kuomba, wa kusali, lakini pia na kushukuru. Mungu ametupa muda wa kuwepo hapa na umepata neema ya kusali na kuomba. Wakati huu ni wa kushukuru. Maana ninaamini na wewe ninakutaka uamini kwamba kile ulichoomba umekipokea kwa imani. Na ninaamini tu kama ulifungua moyo wako kweli kwa kunia kwamba ninapokea kitu, umepokea kitu. Na Mungu atusaidie Amani yake ikae na sisi, ituwezeshe tusimame, maana Bwana yu karibu. Wakati huu ni wakati wa kunyenyekea sana chini ya mkono wa Mungu, maana kweli nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Yale yaliyotabiriwa mengi tunayaona yanatimia. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa na Mungu, karibu na Mungu kuliko wakati uliopita, na tujikabidhi mikononi mwa Mungu wakati wote. Na wale ambao tumepata neema ya kumkiri Yesu mahali hapa, usiache kukusanyika na wengine katika ibada, katika vipindi vya kujifunza neno la Mungu, katika semina mbalimbali. Huko ndiko kukua, maana tumezaliwa upya, ni lazima tupate maziwa tena yasiyogoshiwa, na kusimama hapo katika neno la Mungu, na tutaendelea kukua na mwisho tutafikia pale ambako Mungu amekusudia watoto wake tufikie. Amen. Basi tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwema sana katika maisha yetu. Asante kwamba Bwana umekuwa pamoja nasi kwa muda wa siku hizi 8. Siku ya leo Bwana tunahitimisha. Asante kwamba Bwana watoto wako tumejifunza mambo mengi mahali hapa ya kujenga ufalme wako mahali hapa. Nami nakusihi e Mungu, siku hii ya mwisho pia useme nasi, utuendelee kutufundisha yale atupasayo e Bwana. Namweka mikononi mwako mtumishi wako anayesimama sasa kwa ajili ya neno lako. Nakusihi e Bwana umtumie kama ulivyokusudia wewe. Na sisi ambao tunapokea e Bwana utupe kupokea lile linalotoka kwako. Neema yako itukalie sisi sote e Bwana. Tunapoanza kipindi hiki na hata kumaliza kwetu, tukauone wema wako katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni na baraka ya Bwana. Na Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii ninawatakia kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Asante. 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 Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie karibu kwenye fainali. Mwambie kombe ni la kwetu kutoka kwa Bwana. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, tunashinda kabla hatujashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingelikuwa ni hekima sana wale waliokaa kule nyuma ndo wangekaa kwa mbele, maana sasa hawaoni. Tuwaruhusu wakae sehemu ya mbele kidogo, si ni sawa? Maana huko kwenye jua wangekaa angalau kwenye kivuli kidogo hapo. Kama wanajisikia amani ya kuja huko mbele ingekuwa vyema zaidi. Ila kama wanajisikia pia kuendelea kukaa kule nyuma, ni wale waliokaa chini ndio ninaongea habari zao, sio wale waliokaa kwenye viti. Maana wakikaa sasa hata waoni mhubiri, na saa nyingine wanatamani wangekuwa na hiyo fursa ya kuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika hizi siku 8, na leo ikiwa ni siku yetu ya 8 na ni siku yetu ya mwisho. Ni mshukuru Mungu kwa kila aliyehusika kwa ajili ya kufanikisha ili kusudi la Mungu la mkutano kwa hizi siku ambazo tumekuwa nazo. Nimshukuru Mungu kwa ile kamati ya maandalizi iliyoandaa mkutano huu, na nimtukuze Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote ambao tumekuwa pamoja na tumeshirikiana nao, akiweko mchungaji wetu aliyetuahirishia. Jana tulikuwa na mkuu wa jimbo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, tumeona ushirikiano mkubwa wa watumishi wa Mungu katika eneo hili, na Mungu wa amani awabariki sana. Haleluya. Basi kwa sababu muda sio rafiki, nikuombe tukatimishe kwa kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukisikia tena kwa siku ya leo. Somo letu ni juu ya kuangalia yale ambayo tumesikia kutoka kwa Bwana, tusije tukayakosa.
Na tumekuwa tukiangalia mambo ya muhimu yatupasayo kwa upande wetu ili tusiyakose yale ambayo Mungu amenena kwa ajili yetu. Mungu anenapo, mwanadamu ana sehemu yake na Mungu ana sehemu yake. Kuna umuhimu wa kutambua yatupasayo kwa upande wetu ili yatusaidie kuingia na kushiriki na kuyapokea yale ambayo Mungu amenena kwa ajili yetu. Na tumeona mambo machache kulingana na siku tulizonazo. Moja wapo ni juu ya kutambua majira. Tukaangalia juu ya vita vinavyoambatana na majira. Na kitu cha tatu tumejifunza juu ya umuhimu wa kuombea kile Mungu alichonena. Mungu anenapo ni kama anakupa homework ya maombi, ya kufuatilia kimaombi kwa yale anayoyanena. Na Biblia inasema tumkumbushe Bwana na tuojiane naye apate kutupa haki zetu. Mungu anenapo ni kama anafunua yale ambayo ni haki zetu. Tuombapo tunapata neema ya kupokea zile haki alizozinena kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Leo nitakusemesha tena mambo mengine machache ambayo ni ya msingi kwako ili kuweze kuingia kwenye ahadi za Mungu. Mungu anenapo au atoapo ahadi, yako mambo ya msingi kwetu kuyafanya. Na leo nitakusemesha mambo mawili au matatu kama muda utaniruhusu. Kitabu kile cha Waebrania, ile sura ya pili, maana kuna wengine inawezekana ni mara yao ya kwanza leo kuja. Neno letu limetoka kwenye mstari huo wa kitabu cha Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Imetupasa zaidi kuangalia yale yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Hii inaonyesha kwamba unaweza ukasikia kutoka kwa Bwana na inawezekana kabisa mtu akayakosa aliyosikia, vinginevyo asingeandika huo mstari. Na ziko sababu kwamba kwa nini Mungu anene na mwanadamu akose yale aliyoyanena. Na hasa ndicho kitu tunachojifunza ili kuweka umakini kwa upande wetu kwa ajili ya kuzifikia zile ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo nitaongea na wewe juu ya mambo kama matatu, Kitabu hicho hicho cha Waebrania sura ya 6 nitakusemesha kutoka hapo. Taongea mambo matatu ambayo yanaweza yakachangia mwanadamu kutokufikia yale ambayo Mungu ameyanena. Na jambo mojawapo nitakalolizungumza ambalo linaweza likawa sababu ya wewe kutokuyafikia yale ambayo Mungu ameyanena ni yale mazingira ya kuzaliwa kwako. Tazungumzia juu ya mazingira ya kuzaliwa kwako na namna ambavyo hayo mazingira yanaweza yakatumika kwa ajili ya kukuzuia wewe kuingia kwenye yale ambayo Mungu amenena kwa ajili yako. Jambo la pili nitaongea juu ya bidii binafsi juu ya yale ambayo Mungu amenena. Bidii binafsi juu ya yale mambo ambayo Mungu ameyanena. Na jambo la tatu ni juu ya mazingira ya imani katika kukuwezesha kuingia kwenye yale ambayo Mungu amenena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao warithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Ili msiwe wavivu, Anazungumza juu ya kudhihirisha bidii mpaka mwisho. Anasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao warithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Nataka nizungumze juu ya ahadi za Mungu. Zinahitaji bidii ya aliyesikia, zinahitaji imani ya aliyesikia, zinahitaji uvumilivu kwa aliyesikia. Kuna mambo matatu hapo. Kuna bidii, kuna imani na kuna uvumilivu. Ni vitu vitatu vimewekwa hapo vinavyomwezesha mwanadamu kuingia kwenye kila ambacho Mungu amenena kama ahadi. Haleluya. Kama kuna kitu Mungu anaangalia sana kwa mwanadamu ili kumbariki, mojawapo ni bidii yake binafsi. Kuna watu wawili Mungu hawezi kuwabariki, mvivu na mjinga. Hao watu wawili Mungu hawezi kuwabariki. Nilikwambia juu ya macho ya moyo yatiwe nuru, na nikazungumza juu ya macho ya moyo ni aina ya ufahamu ambao Mungu anauhitaji ili uweze kutembea na maono ambayo ameyaweka kwa ajili ya kufikia yale ambayo amekuwekea. Na kwamba Mungu anahitaji mwanadamu awe na maono ya kile alichosema kabla hajakitekeleza. Na nikakwambia hayo maono ni swala la ufahamu. Kwa hiyo kuna watu wawili Mungu hawezi kuachilia baraka zake kwao. Maana baraka zinahitaji mambo mawili. Baraka zinahitaji ufahamu, baraka zinahitaji bidii. Mungu akinena usinyooshe miguu ukafikiri ndio Mungu atatenda. Anasema tudhihirishe bidii ile ile mpaka mwisho, ili tusiwe wavivu, bali tukawe na bidii ya kurithi yale ambayo Bwana amenena kama ahadi zake kwetu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu aidha achelewe au asiingie kabisa kwenye kile Mungu amenena ni hali ya kuwa mlegevu au kuwa na uvivu kwa yale ambayo Mungu ameanena. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji bidii binafsi kuyaendea yale ambayo Mungu ameanena. Na sio bidii ya siku moja, na sio bidii ya siku mbili. Anasema idhihirishe bidii kwa matumaini mpaka mwisho. Maana yake spidi ulioanza nayo ndio hiyo hiyo ukamalize nayo. Kuna watu wanakuwa na spidi fulani, wakifika mahali wanarizika, wanaanza kutembea pole pole. Biblia imesema hiyo bidii unatakiwa uwe nayo mpaka mwisho, mpaka mwisho. Haleluya. Bidii ndio inamfikisha mtu kwenye malengo, ndio inamfikisha mtu kwenye ndoto, ndio inamfikisha mtu kwenye makusudi yaliyoko mbele yake. Huwezi kuingia kwenye mambo ambayo ni makubwa bila bidii. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Uvivu unaweza ukakunyima kabisa kuingia kwenye yale ambayo Mungu amesema na wewe. Wewe nikwambie, kila mtu ana gharama ya kulipa kuingia kwenye kitu Mungu alichosema. Na moja ya gharama inayohitajika kwako ni bidii binafsi. Inahitajika bidii kwenye mambo mengi, ni pamoja na kuomba. Tumejifunza juu ya kuombea ahadi ambazo Mungu amesema, na Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, ila akiomba kwa bidii. Ikimaanisha kwamba kuna maombi yasiyofaa. Anasema maombi ya mwenye haki ni mwenye haki. Anasema yafaa sana, sio kwa sababu ni mwenye haki tu, akiomba kwa bidii. Chochote ambacho unahitaji Mungu afanye na wewe, bidii yako inahitajika. Ukikosa bidii, unaweza ukakosa kitu Mungu alichokuandalia. Nitakusemesha leo kidogo juu ya vitu vilivyowachelewesha Israeli kuingia kwenye nchi ambayo Mungu aliwaandalia. Moja ya kitu ambacho kilichangia Israeli kuchelewa kurithi ni hali ya ulegevu waliokuwa nayo. Mungu abariki mlegevu, wala Mungu amuinui mlegevu. Mlegevu ni yule mtu ambaye saa ya kufanya yeye amekunja mikono, saa ya watu kuamka yeye amelala. Biblia inasema wazi, apendaye usingizi Atapata umaskini wa kumtosha. Ukiona mtu ana vitu, sio tu kile Mungu amesema, na bidii yake ilimata. Ukiona mtu ameinuliwa, usifikiri ni kwa sababu Mungu amesema amemuinua. Ana bidii iliyomfikisha mahali alipo. Iwe ni kiroho kunahitajika bidii, iwe ni kihuduma unahitaji bidii, iwe ni kiuchumi unahitaji bidii. Kwenye kila eneo unahitaji bidii ili kuinuka. Ulegevu utakusababisha uishi maisha ambayo sio yale Mungu aliyosema. Kitabu cha Joshua, msalimie mwenzako mwambie ulegevu ni adui wa kufika kule unakotakiwa kufika. Haleluya. Bwana asifiwe. Yoshua 18. Kitabu cha Joshua sura ya 18. Watu wengi wanasema Mungu ameshasema. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, atatenda. Sawa. Ni mwaminifu kweli, lakini utakufa na hujazirishi. Kumbuka kwenye Waebrania 11:13. Biblia inasema kwamba wakaziona katika ulimwengu wa roho, wakashangilia na wakafa hawajazipokea. Haleluya. Moja ya kitu cha muhimu sana, sio tu kile Mungu amesema, ni bidii mtu alionayo juu ya kile Mungu amesema. Ukiona watu wakuu wote kuna gharama wanalipa. Hakuna mtu mkuu ambaye hana gharama amelipa. Iwe ni mtumishi wa Mungu, ukimwona mtumishi wa Mungu yoyote ni mkuu. Jamani, ukiona chakula ni kitamu mezani, elewa hakijatengenezewa mezani. Ukiona mtu anafurahia chakula mezani, hicho chakula kuna mahali kimepikiwa. Na saa kikipikwa huo mtu haoni. Anayeungulia jikoni ndio anajua. Lakini sisi tunaokaa mezani tunaenjoy na chakula, tunapongezana kwa chakula. Lakini kwa kweli hicho chakula hakiwezi kuwa chakula kabla hakijapita kwenye process. Lazima kipite process ya jikoni. Na aliyoko jikoni ndio mwenye hiyo ladha ya chakula ambacho unakula. Ukiona kitu chochote kina ladha, kina gharama ya jikoni. Salimia mwenzako mwambie jikoni ndio mambo yote. Muonekano wako utakuweje inategemeana na jiko la bidii yako linapikaje. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila aliye juu kuna gharama amelipa mahali. Sio tu kwa sababu Mungu amesema, kuna gharama amelipa. Nisaidie kumtikisa jirani yako bega kidogo, mwambie ulegevu ni adui wa mafanikio. Hakuna utakachofanikisha ukiwa mlegevu. Sio cha kiroho wala sio cha kimwili. Na hakuna mahali utafika na Mungu ukiwa mlegevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kitu kibaya tulichonacho kwa kizazi hiki ni kwamba watu wengi wanapenda wawe wametunguliwa maembe na matunda wawekewa hapo chini waje waokote. Hawataki kupanda kwenye miti. Msalimie jirani yako mwambie usiwe mtu wa kuletewa. Ndio maana saa nyingine mnabeba na ambavyo sio vya kubeba. Na shetani kwa sababu amejua watu hawahitaji kulipa gharama kwa Mungu, anawaletea vile virahisi, lakini ndani vimebeba sumu. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kuwa mtu ambaye hutaki kulipa gharama. Haleluya. Walipa gharama, Bwana asifiwe sana.
Injili yangu itakuwa na marafiki kweli? Maana watu wamezoea kuambiwa pokea. Ninakuona unaenda kwa mtu fulani, pokea. Unapokea kutoka wapi? Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa formula. Fuata formula. Akanyang'anye vya ndani akuletee. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapo uwanjani. Mungu akikwambia anaenda kukubariki, atakufundisha na namna ya kuenenda mpaka ufikie kwenye hizo baraka. Na bidii yako inahitajika kufika huko. Mwambie mwenzako nchi yako ya ahadi inakusubiri. Mwambie ukiamua kuingia sawa. Mwambie ukikataa sawa. Lakini mwambie Mungu ameshasema unaingia. Ngoja tusome hapo. Ngoja tusome hapo. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko. Nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Angalia mstari wa 3. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Narudia mstari wa 3. Mungu ameshafanya nini? Sema amewapa. Lakini angalia, wamepewa lakini hawajaingia kumiliki. Lakini Mungu ameshawapa. Ile Mungu amekupa usifikiri atakuletea mdomoni. Ile Mungu amekupa usifikiri atakuletea mpaka mkononi akukabidhi. Kuna upande wako wa kufanya. Bwana asifiwe. Mwanadamu ana sehemu ya kufanya. Joshua anasema, salimia mwenzako mwambie Mungu amesema anaenda kukuinua, sio? Kuna unabii wowote Mungu amesema, iwe amesema direct kwako au ametumia mtu, lakini kuna kitu Mungu atakuwa amesema, aidha kwa kusoma Biblia au kwa kusikia kwa namna yoyote, lakini kila mwana wa Mungu ana neno la maisha yake. Hakuna mwana wa Mungu asiye na neno la maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuonyeshe, sio kile Mungu amesema tu, ni kile unafanya na namna unafanya. Huyu ni kiongozi, fikiria ni kiongozi. Amesimama mbele ya watu wake. Ni kama mchungaji asimame mbele ya washirika. Kama vile nilivyosimama mbele yako. Nikwambie utakuwa mlegevu mpaka lini katika kuyaendea yale Mungu aliyotabiri juu yako, katika kuyafikia yale ambayo Mungu amenena. Ndicho Joshua alikuwa anawaambia watu. Bwana asifiwe. Joshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Yalikuwa kwa mataifa mangapi? 7. Hivi 7 tu, 12 tu hapo 7 wangapi walikuwa wamemiliki? 5 tu. Wengine wote bado. Angalia wavivu ni wengi kuliko wenye bidii. Salimia jirani yako mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale. Kwanza wengine wawili walimilikishwa ng'ambo ya Jordani, wakina Ruben walimilikishwa kule. Kwa hiyo walioingia Kanaani kabisa kumiliki, waliomiliki pale makabila mawili walipewa kule kabla hawajavuka. Na wenyewe wakavuka na ndugu zao ili wawapiganie, lakini kwa kweli makazi yao yalikuwa kule, walimiliki mapema wakina Ruben. Kwa hiyo waliokuwa wameingia Kanaani ili kumiliki yalikuwa ni makabila 10.
Sasa hebu chukua 10 toa 7. Ni makabila matatu tu yalikuwa yamemiliki kwenye ile nchi ambayo Mungu amesema watamiliki. Sasa unaweza ukaona kwa nini baraka sio nyingi kanisani. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo nikwambie, hakuna mambo yatakayokuja ili kwa sababu tu Mungu amesema. Ameshawaambia wana wa Israeli, nimewapa nchi, nchi ni ya kwenu. Lakini swala la kuingia sio mimi nawaingiza, bidii yenu. Kitakachokuingiza kwenye kile Mungu amenena ni bidii yako. Mungu abariki mvivu, Mungu hainui mlegevu, Mungu hakupeleki popote ukiwa mvivu. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie acha kulala sana wewe. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona mtu yoyote ana kitu mkononi cha thamani, hicho kinatafsiri bidii yake. Okay. Msalimie jirani yako, mwambie uwe na bidii. Msalimie wa pili, mwambie uwe na bidii. Mwambie baraka zinakusubiri, mwambie uwe na bidii. Haleluya. Haleluya. Oh, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali. Methali sura ya 12 mstari wa 20 na 27. Mtu mvivu hapiki mawindo yake. Yaani hata ukimsogezea hapo, hata tu kubandika jikoni ni shughuli. Bwana asifiwe. Sema mtu mvivu hapiki mawindo yake. Anasema bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Bali mwenye bidii, sio tu mwenye ahadi za Mungu. Hivi naongea na mtu mmoja, sio mwenye ahadi za Mungu, mwenye bidii ana mali za thamani, sio tu mali. Unajua unaweza ukawa na vitu vingi lakini thamani. Hivi naongea na mtu mmoja, unaweza ukawa na ng'ombe 10 lakini mtu mwenye ng'ombe 2 akakuzidi kwa maziwa. Sio wingi wa ng'ombe, ni wingi wa maziwa, ni ubora wa ng'ombe. Sio kuwa na vitu vingi ndio. Je, thamani yake inasemaje? Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu mwenye bidii sio tu kwamba ana vitu vingi, ana vitu vya thamani. Bidii inalipa. Kuna mahali huwezi kwenda bila bidii. Hata kama Mungu atatoa unabii mara 10 juu yako, huwezi sogea bila bidii. Kinachokuinua ni bidii, sio unabii peke yake, sio ahadi peke yake, sio alichosema Bwana peke yake. Bidii yako inamata. Bwana asifiwe. Kama Mungu anakuita kwa huduma kubwa, elewa muda wa kukaa na wanadamu utakuwa mdogo. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Unajua kuna Mungu na mtu anasema Mungu nifanye kama Elia. Unafahamu maisha ya Elia wewe? Hata Obadia mwenyewe anamwambia nenda kamwambie mfalme umeniona. Akamwambia tunajua wewe ni mtu ambaye saa yoyote kinaweza katokea chochote. Na nikimwambia mfalme alafu huyo Mungu akakupeleka pengine, akamwambia tumeshamalizana naye, mwambie nakuja. Unajua maana yake alikuwa mtu asiyetabirika. Saa yoyote Mungu anaweza akamtaka akaenda. Wewe unakula Januari mpaka Desemba unasema Mungu niinue.
Januari Disemba ni mchezo wa meno. Wewe waambie hata wengine jamani wanafungaka. Hata Mafarisayo wanafunga. Nikisema hivyo unaelewa. Hata Mafarisayo wanafunga. Tena wanafunga kweli kweli. Wewe ni mpendwa, unataka kuingia kwenye ahadi za Bwana. Huna muda. Halafu nawaambia Mungu amesema. Unagonga 5 na jirani yako, Mungu amesema. Utazeeka hujaishi. Hivi na marafiki bado uwanjani hapa. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, Mungu kazi yake ni kuleta mvua, lakini sio kazi yake kulima. Baraka za Mungu ni kama mvua, lakini Mungu hakulimi. Swala la kwenda shambani kulima ni la kwako. Swala la Mungu kunyeshea mazao ni la kwake. Ndio maana mvua haina kazi na mtu asiye na shamba, na baraka hazina kazi na mtu asiyekuwa na kitu anafanya na bidii alionayo. Baraka za Mungu hazina kazi na yeye. Salimia mwenzako, mwambie kama wewe ni mlegevu, mwambie baraka za Mungu hazina kazi na wewe. Mwambie utaziona kwa majirani zako. Wewe utazisikia na kuziona kwa majirani. Unataka Mungu akuamini? Lazima uanze sasa kujiwekea mkakati. Wavivu, Bwana asifiwe. Hawakosekani. Hawakosekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna uvivu wa aina mbili. Kuna uvivu wa viungo na kuna uvivu wa kufikiri. Hakuna mtu atafikiri kwa niaba yako. Ndio maana umepewa kichwa chako mwenyewe. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji bidii kuingia kwenye yale Mungu amekusemesha. Joshua alikerwa na hao watu kwamba hao watu Mungu ameshasema nchi ile pale, lakini hawataki kuingia. Wanataka kula vile ambavyo vimekusanywa na wenzao. Akamwambia no, ninyi makabila saba na nyie nendeni, ingieni kule, chakazeni hao walioshika nchi, chukueni nchi, kila mtu ashike ploti yake. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie usifikiri Mungu atakubeba mgongoni akuingize kwenye kile alichosema. Akishamaliza anasubiri na wewe ufanye upande wako. Ukifanya upande wako ni sawasawa na kile Mungu amesema. Kuna pande mbili, Mungu ana upande wake, mwanadamu ana upande wake. Mungu akimaliza kuplay upande wake anasubiri uplay upande wako. Sasa kuna watu wanasema namwachia Bwana. Kila kitu namwachia Bwana. Okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akikusemesha una nafasi yako kwa ajili ya kile alichosema kipate kutokea. Okay. Kumbukumbu la Torati. Kuna mtu kila kitu anasema Mungu anajua. Kikiwa hivi Mungu anajua. Na wewe unatakiwa ujue kuna nafasi yako ya kufanya ili Mungu afanye nafasi yake. Ukiona Mungu amefanya nafasi yake, ya mwanadamu ilishakaa kwenye mstari wake. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 24 na wa 25.
Anasema ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon. Tazama nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Anzeni kufanya nini? Kuimiliki. Nani anatakiwa apigane? Kuna wale watu wanasema namwachia Bwana. Nani anatakiwa apigane hapo? Anasema ile nchi hii hapa, mfalme huyu nimeshamtia mikononi mwenu, lakini sio kwamba nimemtia mikononi mwenu kwamba tayari nimeshamuua. Hivi naongea na mtu aliyoko kwenye uwanja. Anasema mfalme nimemtia wapi? Mikononi mwenu, na nchi nimeitia mikononi mwenu. Alafu anasema anzeni kushindana naye katika mapigano. Nimemtia mikononi mwenu, lakini kazi ya kupigana sio ya kwangu. Mimi nitakachofanya nitawawezesha kumshinda. Kumshinda nitawapa neema, lakini kupigana ni swala lako. Alafu ukiona mambo ni magumu unasema namwachia Bwana. Huyo ni mfalme wa Heshboni, umekutana naye. Mgeukie, mwambie utajua kwamba mimi ni nani. Hapa nitapita hata kama wanadamu wengine wameshindwa kupita. Na ngoja nikwambie siku zote, anayefanya ndiye huwa anainuka. Ukishindwa unabaki chini. Kilichomuinua Daudi kutoka machungani ni Goliathi. Ukitaka ubaki machungani, endelea na uvivu ulionao. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Injili yangu ina marafiki kweli huko ndani. Bwana asifiwe. Kaka zake walikuwa pale, ni wanajeshi wazoefu, na makamanda wengine wakubwa wakubwa tu, mabrigedia walikuwa pale. Anakuja kijana kutoka machungani ambaye ni jasiri, mwenye bidii, mwenye kujituma. Akiona simba akimbia na mchana, akimuona dubu akimbia anampiga, akimuona Goliath akimbia anapiga. Mungu anapenda watu wa aina hiyo, wenye uwezo wa kuingia kwenye mashindano. Salimia mwenzako, mwambie acha kulialia, mwambie zikunje, mwambie zichape, mwambie mweke adui mahali anapotakiwa kukaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kile kitu ndo kilimhamisha machungani akaja ikulu. Baada ya kuja na kichwa cha Goliath, ndio Sauli anasema huyu ni kijana, huyu ni kijana, ni mtoto wa nani? Nendeni mkamwambie baba yake namtaka. Fanya vitu vitakavyokuhamisha kwenye nafasi duni, uende mahali ambapo hukutarajia na wanadamu hawakuwaza. Fanya vitu ambavyo wengine hawajafanya, vikishinda wengine visikushinde wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kile kitu kilimfanya akawa mkwe wa mfalme. Wewe unaendaje kuoa kwa mfalme ukiwa mchunga kondoo? Mchunga kondoo unaenda kuoa kwa mfalme? Si unajua Mikali ndo alikuwa mke wake. Alimpata kwa kuua Wafilisti. Maana mfalme alisema atakayeua mimi nitampa mwanangu. Katokea shujaa mmoja, kijana tu msimple, ukimwangalia ni ka handsome fulani, kako kako tu ukikiangalia kama vile hakako lakini kako. Msalimie mwenzako mwambie usinikadirie. Mtazame wa pili mwambie acha kunikadiria wewe. Mwambie huku ndani mimi si jambo. Anaweza akawa kawaida nje, ndani sio kawaida. Ndani sio kawaida. Daudi alikuwa anaonekana wa kawaida machoni pa watu. Mpaka mfalme alipomtazama akamwambia, wewe kijana, wewe kijana, nimesikia eti wewe ndio unataka kwenda kupigana.
Jeshi langu limeshindwa, wewe hujawahi pigana vita. Yule jamani mzoefu. Ndio maana usikae na walioshindwa. Kikaa na aliyeshindwa anakuambukiza kushindwa. Tafuta walioshinda, watakupeleka kwenye kushinda. Yaani kataa kukaa karibu na mtu anayesema hiki kitu hakiwezekani. Tafuta wale ambao wameshavuka, watakao kuambia hichi kitu utavuka. Daudi ni Mungu alimshika moyo, maana alikutana na wakatisha tamaa wote. Sio kwa kaka zake, sio kwa mfalme. Mfalme ndio alikuwa wa mwisho amwambie nenda jasi, nenda shujaa, nenda, Mungu yuko na wewe. Nenda, anamwambia yule mtu ni mzoefu wa vita. Ndio kijana akaanza kuchomoa shuhuda za nyuma. Akamwambia mfalme, sikia, nilikuwa ninachunga kondoo na mifugo ya baba yangu, akatokea simba, nikamrukia, nikamkonyoa, nikampokonya mwanakondoo. Alafu akatokea na dubu, nikapiga, nikaua, nikawapokonya. Huyu asiyetahiriwa huyu atakuwa kama hawa wanyama. Nipe neema niende. Hey! Mwambie mwenzako, mwambie jitie moyo mwenyewe hata kama hawakutii moyo. Jitie moyo mwenyewe. Jitie ujasiri mwenyewe hata kama hakuna wa kukutia moyo. Daudi hakuwa na wa kumtia moyo, alijitia moyo mwenyewe na akaenda akashinda. Baada ya kushinda ndio wote wakaanza, na wamama wakaanza kucheza na kuimba. Kuna siku msalimu mwenzako mwambie kuna siku inakuja, na siku hiyo haiko mbali. Mwambie endelea shujaa wa Bwana. Mwambie karibia unavuka pale ulipokuwa unapita. Karibia unavuka. Ukitaka kwenda mahali, usisikilize sauti za walioshindwa. Haleluya. Na ukiona una wa kukutia moyo, jitie nguvu kwa Bwana mwenyewe. Jishindilie kwa Bwana mwenyewe. Mwambie kama hamjawahi kufaulu nyie, mimi nitafaulu. Kama hamjawahi pita, mimi nitakuwa wa kwanza. Kwani mtu wa kwanza kupanda ndege angeogopa? Tusingekuwa tunapanda ndege. Na wewe uwe wa kwanza kufanya kile ambacho wengine hawajawahi kufanya. Hata kama wote wanakuambia haiwezekani, mwambie nitakuwa wa kwanza mimi. Sema mimi nitakuwa wa kwanza, alafu nitakuwa mwalimu wa kuwafundisha wengine. Ndio. Ndio. Wana wa manabii walimwambia Elisha, hivi unajua kwamba bwana wako leo anaenda kutwaliwa? Hii safari yote unajichosha tu. Mwenye maono hajichoshi wewe, anajua anakokwenda. Hajichoshi. Jamaa lilikuwa na maono, na maono yake ulikuwa ni upako wa Elia mara mbili. Vya Mungu vinahitaji kulipia gharama. Alitoka Gilgal mpaka Bethel, Bethel mpaka Jericho, Jericho mpaka Jordan. Ni safari ya miguu, hayakuweko magari kipindi kile wala ndege. Unaweza kusema huyu anajitaabisha tu. Ajitaabishi, taabu yake utaiona kesho. Matunda yake utayaona kesho ya hiyo taabu anayotaabika leo. Unaweza kumuona mtu kama anapoteza muda, hapotezi muda. Ana future inayompeleka. Wana wa manabii walikuja wakamtabiria. Mtu anayekutabiria kushindwa, mwambie niache, niache. Haleluya. Unajua walitaka kumvunja moyo ili asiendelee na safari. Akawaambia najua yote hayo, nyamaza. Nyamazisha kila sauti inayotaka kukunyima kwenda. Iweke kimya kila sauti inayotaka kukuzuia. Aliwaambia najua, nyamazeni, nyamaza. Alafu baada ya kwenda na kurudi na ule upako wa Elia, hao ndio walienda wakajitiisha chini yake. Akamwambia wewe Bwana, tumekuona una ule upako wa Elia. Ndio akawa na chuo cha manabii. Siku moja wakawa wanakata miti, kichuma kikadumbukia, akawasaidia. Ndio wale wale walioko wanamwambia, unajua wewe nikwambia kuna watu wanakucheka leo, kesho utawasaidia. Kesho utawasaidia. Wale wale walikuwa wanamwambia unajua anatoliwa. Hawa ndio walikuwa wanasema, hey jamani, Jamani, Elisha ana roho ya Eliya. Kuna wanaokusema vibaya leo, kesho watamtukuza Mungu wako. Kuna wanaokuvunja moyo leo, kesho watakuwa nyuma yako wakisema hakika wewe una Mungu, hakika Mungu yuko na wewe. Wewe nenda tu. Saa ukienda, ngoja nikwambie, saa ukienda unaweza ukawa unaenda benki, utaenda ukiwa mchovu sana. Saa umeingia benki, una milioni 200 pale. Salimia mwenzako, mwambie mimi ni kama tu sijafika benki. Mwambie nina maono makubwa sana. Mwambie siku nitakapofika kwenye maono yangu, mwambie ndio utaelewa nilikuwa nani na sikuwa nani. Mwambie acha kunikadiria. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Mtu mwenye cheki ambaye hajafika benki hana tofauti na maskini mwingine yoyote. Lakini akifika benki, kama benki ni kilomita kama 10, akifika benki kila mtu atakayekutana naye atamsalimia shikamoo. Lakini wakati ule alikuwa anasalimia habari. Lakini saa hiyo anaendesha kigari chake kizuri, ameweka mkono namna hii. Utajua ndio yule alikuwa anatembea na miguu jana. Msalimie jirani yako, mwambie acha kunikadiria wewe. Mwambie mimi ni mtu mkuu. Mwambie nina maono makubwa yananipeleka mahali. Mwambie kuna siku utajua mimi nilikuwa nani na sikuwa nani. Hebu kama nimeongea na mtu mmoja apunge mkono pale alipo. Haleluya. Haleluya, wana wa ufalme. Inawezekana shetani amekuhubiria kama wana wa manabii mpaka amekukalisha chini. Nakwambia kwenu ni nani alishawahi kufanya 1 2 3? Kwenu ni nani alishawahi kufanya? Mwambie kwetu hamna, lakini mimi ndio wa kwanza. Mimi ndiye wa kwanza. Nitavunja rekodi wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Dhihirisha bidii yako mpaka mwisho. Chochote ufanyacho, fanya kwa nguvu zako. Kweli kwambii, acha kulala. Tutalala sana, si unajua? Si unajua kwetu kufa ni kulala. Tutalala sana. Saa hii changamka. Acha kulala. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una mahali unaenda? Inahitaji bidii yako kufika. Acha kutembea na usafiri wa trekta wakati unataka kwenda Mbeya. Unasafiri na trekta kwenda Mbeya. Utafika lini? Huo mwendo wako kweli unataka kwenda mbali wewe? Hiyo ni trekta hiyo. Panda V8. Dakika muda tu Mbeya hii hapa. Na Mungu akikupa neema ukaruka na ile rukayo huko juu, nenda nayo. Paa wakati wengine wanatembea. Alafu watakukuta kule mbele unawasubiria. Umeshapumzika, umeshakunywa na chai yako, ndio unawaambia karibuni, mimi nitangulia na huku juu. Salimia wenzako, mwambie ongeza bidii, mwambie acha goigoi, mwambie ongeza bidii. Mungu abariki goigoi. Bado nina marafiki huko ndani. Haleluya. Ili Mungu akuinue, anahitaji bidii yako. Ili uingie kwenye ahadi za Bwana, anahitaji bidii yako. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni imani. Imani. Haleluya. Imani ni kitu cha muhimu sana katika kwenda na Mungu. Ukipoteza imani, unampoteza Mungu saa hiyo hiyo. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi mpendeza Mungu pasipo imani. Kupoteza imani ni kumwacha Mungu.
Moja ya kitu kilichowachelewesha wana wa Israeli kwenda Kanaani ni uwezo wao wa kuamini. Kitabu cha Waebrania sura ya 3. Haleluya. Imani ni ya muhimu sana katika kukufikisha mahali Mungu amekukusudia. Siipoteze imani. Na mazingira yasikuhubirie mpaka imani ikaondoka. Maana kuna saa nyingine imani inakuwepo, kikutana na mazingira ghafla inafeli. Wana wa Israeli walikuwa na imani sana, vinginevyo wasingetoka Misri. Wasingekuwa na imani wasingetoka. Lakini hawakuamini mazingira waliokutana nayo. Salimia jirani yako mwambie mazingira yasikunyang'anye imani. Bwana asifiwe. Waibrania sura ya 3 mstari wa 19, na tutaunganisha na Waibrania 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, basi taona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hizo ni habari za wana wa Israeli ukianzia hapo juu. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Mstari unataka kufanana na ule tuliosoma. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile walilolisikia halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Sema sisi tunaoamini. Sema tunaingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema walishindwa kuingia sio tu kwa sababu ya ulegevu, pia kwa sababu ya imani. Haleluya. Imani ni mlango wa kuingia kwenye chochote ambacho Mungu amesema. Pasipo imani ni kama kutaka kuingia kwenye nyumba isiyo na mlango. Huna mahali pa kuingilia. Tazama jirani yako mwambie imani ni mlango kwa chochote Mungu alichosema kwa ajili yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume, imani kama mlango. Jamani, hakuna mahali utaingia kwenye nyumba yoyote bila mlango. Imani ni maingilio kwa chochote ambacho Mungu amesema. Tunahitaji imani kuyafikia yote ambayo Mungu amenena. Ndio maana Biblia inasema tunarithi ahadi za Bwana kwa imani na uvumilivu. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyofanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Sema mlango wa imani. Sema kwa sauti, mlango wa imani. Sema imani ni mlango. Sema kwa sauti, imani ni mlango. Ngoja nikwambie, kama imani ni mlango, hakuna mahali utaingia bila imani. Kama imani ni mlango, hakuna mahali Mungu atakuingiza bila kuamini. Mambo yote ya kimungu yanahitaji imani kuyaendea. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Niko na mtu mmoja nafikiri. Wana wa Israeli walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wale walioamini walikuwa wawili tu na ndio walioingia. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 14. Unataka kuingia katika yale Mungu amekusemesha? Amini, hata kama mazingira yanakataana. Unajua kuna saa Mungu anaongea mpaka unafikiri anaongea na mtu mwingine sio wewe. Maana anachoongea na ulivyo havifanani.
Muamini Mungu hata kama mazingira yako yanakataana leo. Muamini Mungu. Wana wa Israeli walipoambiwa wanaenda Kanaani, walianza na imani na wakapiga hatua kadhaa. Na walipoona na bahari ya Shamu imekauka, imani ikaongezeka mpaka wakaimba pambio. Hawakujua kuna jangwa. Ukiona una imani ukiwa jangwani, unamjua Mungu wako vizuri. Mahali watu wanampotezea Mungu ni jangwani. Jamani, kila mtu ana imani saa mambo yako vizuri. Kila mtu ana imani saa mambo yanateleza. Subiri ukutane na mlima, ndipo utakapojua una imani au la. Subiri ukutane na jangwa. Subiri ukutane na manefeli, wana wa Anaki, ambao wana wa Israeli wale wapelelezi 10 walisema tujiona kama mapanzi. Ukikutana na vya kukutana navyo, hicho ndicho kipimo cha imani yako. Wewe imani hatuipimi zamu kila chips na kuku. Saa mambo yanateleza, kila mtu anaamini. Subiri saa Lazaro amekufa mpaka ananuka. Bwana anasema naenda kumfufua. Martha mwenyewe anamwambia Bwana ananuka sasa. Alafu anamwambia sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Unajua maana yake mazingira yalimhubiria. Bwana alishamwambia amini ndugu yako atafufuka. Akasema atafufuka katika ufufuo wa uzima. Akasema mimi ndio huo ufufuo. Amini, anaenda kufufuka. Sasa unajua imani yake ilienda. Ilipofika saa ya kuondoa jiwe, akasema Bwana ananuka. Ananuka sasa. Ingekuwa ni siku ya kwanza tu ndo amekufa labda. Lakini huyu mtu ambaye mpaka wadudu wameanza kutembea kwenye mwili atafufuka, atatokeaje? Mahesabu sio ya kwako. Mahesabu ni ya Mungu. Imani kazi yake ni kumruhusu Mungu aingie kazini. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie haijalishi Lazaro wako ameoza. Mwambie haijalishi mambo yameharibika kabisa. Mwambie kama kuna sauti ya Mungu, mwambie inuka tena wewe shujaa. Mwambie mambo yatabadilika hata kama yamekuwa worse kiasi gani, hata kama yamekuwa mabaya kiasi gani. Yuko Mungu awezaye kugeuza mabaya kuwa mema, awezaye kugeuza machungu kuwa matamu. Mungu ana uwezo, hakuna cha kumshinda Bwana. Mungu anachohitaji ni kuamini tu. Lazaro wako atafufuka. Inawezekana umepigwa, umelala flat. Inawezekana ulikuwa na hatua fulani, sasa ni kama vile hatua zako zimekatwa kabisa, umekuwa mfupi ghafla, unaenda kurefuka. Wala usijali, Mungu wako atakurefusha tena. Ile level uliokuwa nayo Mungu atairudisha kwako tena. Lazaro wako atafufuka tena. Amini tu. Inawezekana umefeli. Nani anakuambia kufeli shule ni kufeli maisha? Mungu ana uwezo wa kukupa mlango mwingine. Hata kama huku kumekataa, endelea kumwamini Bwana. Mwambie Bwana, ninakuamini. Huku kumekataa, lakini bado ninajua bado kwenye mbingu kuna nafasi yangu. Mwamini Bwana katika kufungua mlango mwingine. Mungu ana milango mingi. Ukijifunga mmoja, usifikiri Mungu atakunja mikono, atafungua mwingine. Wakifunga huo, Mungu atafungua mwingine. Ninampenda Isaka. Alifukua kisima cha kwanza wakapigania, akasema kinaitwa Iseki, chukua. Akafukua cha pili wakapigania, akawaambia chukua. Akafukua cha tatu hawakupigania, akasema sasa hapa nitaitwa Rehoboth, kutoka hapa nitaenea. Kama cha kwanza kimeenda usikate tamaa, kama cha pili kimeenda usikate tamaa. Rehoboth yako inakusubiri. Hey, Rehoboth yako inakusubiri. Salimia jirani yako, mwambie Rehoboth inakusubiri. Mwambie kile kimeenda kisikukatishe tamaa. Wewe mwambie, wazazi wakizaa mtoto akifa hawabaki tena macho kwenye yule aliyekufa. Wanajua Mungu atawapa mtoto mwingine. Huwa wanaendelea na maisha, wanazaa mwingine. Wewe usimwangalie aliye marehemu, usiangalie kilichokufa, angalia kile unachokiendea. Jana isikusumbue, imepita. Ilikuwa njema, ilikuwa mbaya, isikusumbue. Sumbuliwa na unakoelekea.
Msalimie jirani yako, mwambie jana isikuvunje moyo. Jana isikukalishe chini. Maana mara nyingi shetani anatumiaga jana kama fimbo. Ndio maana Paulo anasema na yasahau yaliyo nyuma, nipate kuyachuchumilia yaliyo mbele. Ukiona jana inakuvuta shati, inakuvuta nguo, hebu isahau jana, alafu pigana na kesho. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Nimeongea na shujaa mmoja hapa uwanjani. Mwambie mwenzako, mwambie naiona kesho yako inakusubiri ikiwa njema. Haleluya. Okay, tukamalize kwenye huyo kitabu cha Hesabu 14. Hesabu 14. Na ndio maana kaa mbali na mtu mwenye taarifa mbaya. Salimia jirani yako, mwambie ukitaka kwenda mahali kaa mbali na mtu mwenye taarifa mbaya. Taarifa mbaya inapindua moyo. Taarifa mbaya hupindua maono. Taarifa mbaya hupindua future. Wana wa Israeli walinyang'anywa future na watu wenye taarifa mbaya. Mioyo yao bado ilikuwa inasubiri wapelelezi 10 watasemaje. Maana hao ndio walikuwa wanawasubiri sasa. Maana ndio wamefika kwenye ile nchi, wao bado walikuwa wanasubiri huko. Walikuwa hawajaingia kwenye nchi. Mungu akainua 12 wakaenda. Hawa ndio wanaleta jawabu la nchi walioiona kwa macho. Wao walikuwa wanaiendea kwa imani. Ikabidi Musa atume watu watakao kwenda sio kwa imani, wakashuhudie kwa macho. Sasa watu wanasubiri kwa hamu, walioshuhudia kwa macho wataleta taarifa gani? Bahati mbaya wengi wakaleta taarifa mbaya. Na ukweli ukikutana na taarifa mbaya inahitaji kiwango cha imani iliyoimarika kuendelea mbele. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Akisitasita Mungu hana furaha naye. Mstari unaofuata anasema sisi hatuko miongoni mwao wasitao. Angalia sana mtu mwenye kusita asiwe rafiki yako. Sikiza nikwambie, kupenda ni amri, urafiki ni chaguo. Nani atakaa karibu na wewe? Lazima ndege wanaofanana ndio waruke pamoja. Kama mwenzako anaamini kama wewe, ruka naye. Ukiona aamini na ukitaka kumuingizia gia yako inafeli, mwambie Bwana tutanikuta mbele ya safari. Tutanikuta mbele ya safari. Najua kuna mtu ukimshuhudia habari zako anasema unasemaje? Unaota ndoto nini? Huyo mtu usije ukamrudia tena kumwambia jambo la pili la kwako. Mwambie mtu ambaye ukimwambia anamwambia endelea kuomba, Mungu wako anaweza. Endelea kuomba, Mungu atakupeleka hapo. Au ujue kwamba mwisho wa kuona kwako ndio mwisho Mungu akupeleka. Sio kama yule mama alipewa favor ya kupewa vyombo vya kutosha kwa majirani. Yeye akaenda na kichwani ana mafuta ya kwenye chupa. Angalia, set your mind. Ondoa chupa kwenye kichwa, weka vitu vikubwa kichwani. Yule mama alienda kuomba vyombo na mafuta ya chupa. Akili inamwambia hivi, wewe una akili timamu? Unaomba vyombo vingi wakati ni mafuta ya chupa. Hebu kafanye mazoezi kwanza na hivi vyombo. Mungu afanyiwage mazoezi. Yule mama angejua, angeomba mapipa yote ya majirani. Kwa sababu mafuta yalikuwa yanasubiri chombo cha mwisho. Kwa hiyo vyombo vingekuwa 200, vyote vingejaa. Vingekuwa 1000, vyote vingejaa. Yangekuwa mapipa yote yangejaa. Sasa sijui alileta vingapi. Sasa mimi mwenzako mwambie mwisho wa kufikiri kwako ndio hapo hapo Mungu ataishia. Fikiri pakubwa ili uende pakubwa na Bwana. Jamani, nina mtu mmoja nimeongea naye. Ngoja nikusomee watu wawili ambao Mmoja ataingia na mwingine hawezi ingia kwenye ahadi ya Bwana. Biblia inasema hawa watu wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Sema habari mbaya. Sema habari mbaya. Hawa watu baada ya kuletewa habari mbaya, kitu cha kwanza kilichotokea ni wao kutaka kurudi nyuma, kurudi Misri. Mstari wa 4 anasema wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwa waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi, atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye maziwa na wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Naona majitu ya imani. Wote wameona vile vile. Wote wameona wana wa Anaki, wameona manefeli. Lakini mmoja amewaona kwa jicho la Bwana, wengine wameona kwa jicho la kibinadamu. Wakasema wale watu tumewaona Bwana. Penye vita ndipo penye chakula. Ukikwepa vita unakwepa chakula. Msalimie mwenzako, mwambie wapiganao ndio walao. Joshua anawaambia, wale watu kweli ni wakubwa, lakini kama Mungu ameturidhia, Mungu atatupa ile nchi. Sio sisi tunaenda kuimiliki, Mungu wetu atatupa. Wale watu nimeona na ule uvuli uliokuwa juu yao wa miungu ya kwao, Mungu ameupiga umeondoka. Alafu ninaona wakiwa chakula chetu. Msimuasi Bwana, nendeni. Angalia mstari wa 11 ndio nataka tusome kwa pamoja. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Ndio nataka uone hilo neno, wasiamini mpaka lini? Ukitaka kujua imani yako iko strong namna gani, ni wakati mazingira yanakatana na bado unasonga mbele. Hivi naongea na mtu mmoja. Hao watu walikutana na mazingira ambayo mioyo yao iliyeyuka, wakasema Musa hawezi kuturudisha Misri, maana tunajua msimamo wake na Haruni. Tusimwambie Musa aturudishe, tuchague jemedari mwingine ambaye ataturudisha Misri. Lakini hatuko tayari kwenda huko ambako Mungu huyo amesema. Joshua akaambia, jamani, sikilizeni na sisi tulienda, tusikilizeni na sisi. Sisi tumeenda kwenye ile nchi. Kweli tumeona ile nchi ni ya maziwa na asali kama Bwana alivyonena. Ni nchi njema sana. Ni kweli hayo majitu yapo, lakini sisi tumeshawaona kule kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ameshatuonyesha wao sio kitu kwetu, wao ni chakula. Sisi tutawapiga na nchi tutaichukua. Unajua baada ya hapo Mungu anasema, Musa, hao watu wamenidharau sana. Salimie jirani yako, mwambie kutokumwamini Mungu kwenye kipindi kigumu ni kumuonyesha Mungu ni mdogo kuliko kipindi unachokipitia. Haleluya. Anasema watanidharau mpaka lini na wasiniamini mpaka lini? Kwa lugha nyingine, kinyume cha kumwamini Mungu ni kumdharau. Kwamba Mungu hawezi hicho unachopitia, kwamba Mungu hawezi kukuondolea hayo unayopita nayo. Muamini Bwana. Hao unaowaona leo inawezekana usiwaone milele baada ya muda. Kama vile Musa alivyowaambia wana wa Israeli, wewe nina moyo mkuu, hao wa Misri hao mnaowaona leo ndio Mungu anawafuta leo, utawaona tena. Mwambie mwenzako, mwambie muamini Bwana. Mwambie kivuko kimekuja. Mwambie kivuko kimekuja. Mwambie wale waliokuwa wanakupiga vita, mwambie Bwana anaenda kuwafuta mbele ya uso wako. Oh, mwambie utawaona tena. Hebu simama kwa miguu yako, muda wangu umeenda. Kile cha tatu nimeshindwa kukiongea, lakini angalau Tukaombe kumruhusu Bwana kwenye yale ambayo Bwana amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Njoo hapa mbele, njoo na sadaka yako. Wale ambao walipokea bahasha, njoo na bahasha yako. Ninaomba wote tulioko uwanjani mpaka waliokaa kule nyuma sasa tukusanyike kwa pamoja, tukamalize kwa pamoja kwa maombi. Haleluya. Karibu, karibu, karibu. Muda umeenda, karibu.
Yes.
Sijajua unapitia wapi. Hilo pito lako halijamshinda Bwana. Au wanefeli utawaona tena. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anaenda kukomesha ile vita uliokuwa unapitia. Haleluya. Karibu, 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 karibu. Karibu wote. Ndugu zangu mlioko kwenye pikipiki, karibuni, tunawapenda. Karibuni wana wa Mungu, karibuni. Karibuni sana. Tunaheshimu uwepo wenu, karibuni sana. Mkono wako ni mkuu sana, e Mungu, haunaishi. Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu oh, mkono wako, mkono wako, Mungu, haleluya. Naimba mkono wako, mkono wako, mkuu sana, Mungu, nainua mkono wako, wewe Baba Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Kwa dakika chache hizi, hebu funika macho yako kabla hatujaenda kufanya jambo lolote. Nimshukuru Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ni siku yetu ya mwisho ya mkutano huu. Niseme asante e Bwana. Inua imani zetu. Inua imani zetu. Tunajua kuna mambo makubwa umetukusudia. Kuna mambo makubwa umeandalia watoto wako. Kuna mambo macho hayajaona, masikio hayajasikia, hayajaingia kwenye mioyo yetu. Lakini kama Baba umeandaa kwa ajili ya familia yako tulioko duniani, unahitaji bidii yetu na imani yetu. Unahitaji tu hayo ili utupeleke. Ninaomba hata mmoja asiweko atakayekosa kuingia, hasa katika ufalme wako. Maana Mungu, tukiingia kwenye baraka za duniani lakini tukaikosa mbingu, bado tutakuwa hatujapata kitu cha maana duniani. Ninaomba yeyote aliyesikia ujumbe huu, mpe moyo, mpe neema ndani yake ya kuwa na maamuzi ya kuja mbinguni. Muonyeshe namna ambavyo maisha haya ni ya kitambo kidogo. Sema na moyo wake kwamba kuna umilele mbinguni. Kuna enzi na enzi inayotusubiri. Kuna baraka za ajabu mbinguni ambazo hazineneki, zinasubiri wana wa ufalme. Ninaomba na yeye akawe mmoja kati ya wale watakaookolewa, watakaoingia siku ile, katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa mavuno mliotumwa na Bwana mahali hapa, na Roho Mtakatifu unenaye ndani yetu na ushuhudiaye pamoja nasi, shuhudu pamoja na yule mtu, mwandae kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Mpe moyo wenye utayari ili aweze kupiga hatua ya kuamini, maana mbingu ipo lakini ni kwa ajili ya wale waaminio. Uzima wa milele ni kwa ajili ya wale waaminio. Ninaomba mpe moyo wa kuamini ili aweze kuingia katika ufalme wako. Wana wa Israeli walishindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini. Na sisi kutokuamini kwetu kusituzuie kuingia mbinguni. Baba, utatuingiza kwenye baraka nyingi, lakini mbingu ndio baraka kubwa zaidi. Ninaomba neema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Tukiwa tumefunika macho yetu kila mahali. Inawezekana Mungu amekuleta katika uwanja huu na hujaokoka. Kama hujaokoka na unahitaji kumpa Yesu maisha yako, popote ulipo, inua mkono wako niombe na wewe. Inawezekana hujaokoka. Usiende nyumbani na hujapokea neema hii ya wokovu mkuu namna hii. Popote ulipo, wewe ambaye uko katika uwanja huu na unajua hujampa Yesu maisha yako na unasema, mhubiri, ninaomba uniombee, inua mkono wako pale ulipo. Inua mkono wako pale ulipo. Asante, ninaona mkono pale. Inua tu mkono wako, uwe na ujasiri. Usimpe adui nafasi ya kukuahirishia safari yako njema ya kwenda mbinguni. Hakuna kitu kikubwa kama ufalme wa Mungu ndani yako. Ninaomba sogea hapa mbele, sogea mbele, sogea mbele. Kama kuna wengine sogea mbele. Njoo kwa Yesu. Mungu aliyekuleta katika uwanja huu, moja ya kitu kikubwa sana anachotafuta kwako ni uzima wa milele uingie ndani yako. Asante rafiki yangu. Kama kuna wengine njoo. Nakupa dakika chache. Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu ulioko hapa uwanjani. Usirudi hujampata Yesu. Hata kama tutakuombea baraka za ajabu namna gani, hakuna baraka kuu kama kumpata Yesu. Hakuna baraka kubwa kama kupata uzima wa milele. Tunaendelea kukupa nafasi. Kama kuna mwingine njoo. Leo ni siku yetu ya mwisho. Usifike nyumbani ukasema laiti ningelijua ningeamua. Hebu amua sasa. Hayo maswali ulionayo Mungu atakupa majibu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tunakupa nafasi ya mwisho. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Asante. Asante. Asante kijana kwa maamuzi ya busara. Kama kuna mwingine njoo. Asante binti. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Asante kijana. Njoo kwa Yesu. Kama uko hapa hujaokoka njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Asante rafiki yangu. Asante. Bwana anakusubiri, njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Huu mkutano uweka alama ya wewe kuingia mbinguni. Huu mkutano uweka alama ya wewe kuingia mbinguni. Asante. Asante. Narudi kwako kutoka. Njoo kwa Yesu. Njoo, Bwana anakuita.
Bwana narudi, Bwana narudi.
Njoo kwa Yesu. Nasikia kutoa nafasi kwa mtu bado. Kuna mtu anasumbuka moyoni. Anataka kuamua na sita, anataka kuamua na sita. Hicho kinachokupa kusita sio cha kimungu. Ngoja nikwambie, usijiulize maswali ukiwa shimoni. Uliza maswali ukiwa umeshatoka shimoni. Ni kama mtu anatupiwa kamba akiwa shimoni, alafu akiwa kule shimoni anasema naomba mnijibu maswali hayo ndio nishike kamba. Wewe shika kamba, njoo huku, uliza maswali yote utajibiwa. Maswali ulionayo ukifika kwa Bwana, Bwana atajua jinsi ya kukujibu. Wewe njoo kwa Yesu. Nakupa nafasi ya mwisho. Nakupa nafasi ya mwisho.
Yesu,
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
nimekubali kumfuata
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Nimekubali
Tunakusubiri. Asante.
kumfuata,
Asante. Njoo.
mimi sitarudi,
Haleluya. Haleluya. Ngoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa. Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya hawa ambao siku ya leo tena wamepatikana katika ufalme wako. Mungu, ninaomba wapokee katika ufalme wako. Wapokee katika uzima ule uliotuandalia. Wapokee katika zizi lako ukiwa mchungaji mwema, na uwakumbatie mpaka wafike mbinguni katika jina la Yesu. Uliyefika hapa mbele ukiwa umefunika macho yako, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa kunileta katika mkutano huu na kulisikia neno lako. Saa hii ninatubu, e Bwana. E Mungu wangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu.
Dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu, nisamehe Bwana, nirehemu Bwana.
Nisamehe Bwana, nirehemu Bwana. Siku ya leo ninayakabidhi maisha yangu kwako.
Siku ya leo
Ninayakabidhi maisha yangu karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana, ninaomba neema ya kuandikwa kwenye kitabu chako cha uzima.
E Bwana, naomba neema ya kuandikwa kwenye kitabu chako cha uzima.
E Bwana, ninaomba unishike kwa mkono wako, usiniache mpaka nitakapoingia katika ufalme wako.
E Bwana, ninaomba unishike kwa mkono wako, usiniache mpaka nitakapoingia katika ufalme wako.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa Katika jina la Yesu.
E Bwana wa utukufu na Mungu wa milele, niinulie watu watakaosimama na mimi, watakaonisaidia katika safari yangu ya kuja kwako mbinguni, katika jina la Yesu.
E Bwana wa utukufu na Mungu wa milele, niinulie watu watakaosimama na mimi, watakaonisaidia katika safari ya kuja kwako mbinguni, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa. Ninawaleta kwako, ninaomba wapokee katika ufalme wako na majina yao yakahifadhiwe mbinguni. Zaidi sana wape neema, asiweko atakayepotea tena, katika jina la Yesu. Amen. Basi ninaomba ninyi wote mliompokea Yesu, piteni kulia kwangu hapa, mtakutana na watumishi wa Mungu pale, watawapa maelekezo machache. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Naomba chukua sadaka yako, tukamshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kutubariki katika zile baraka ulizotupa katika mikono yetu. Na sisi tumekuja na sehemu ya hizo baraka, tunaziachilia katika ufalme wako. Tunaomba ukatubarikie, tunaomba ukatuinue, tunaomba ukatutukuze katika jina la Yesu Kristo. Kila anayekwenda kutoa, e Bwana, ninaomba akaone baraka zako katika maisha yake. Bariki kazi za mikono yake, jaliza nyumba yake, jaliza kazi zake. Chochote afanyacho, e Bwana, mkono wako ukawe pamoja naye kwa ajili ya kumuinua na kumstawisha katika jina la Yesu. Kemee yule alaye na yule aharibuye mazao ya haki yetu, asipate nafasi katika jina la Yesu, na tuseme amen. Amen. Basi karibu.
Zawadi gani mimi
Ukimaliza kutoa utarudi kwenye nafasi yako hapo hapo ulipokuwa umesimama.
nitamtolea Bwana yangu, ila roho yangu tu.
Ila roho
Sema zawadi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
zawadi,
Bwana pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena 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 usibariki
Sasa kwa kile ambacho Mungu amekuwa akinena, imani yako ni mlango wa kuingia kwenye kila kitu Mungu anachotaka kufanya na wewe. Kwenye Warumi sura ya 14:23 anasema chochote kisichotendeka kwa imani ni dhambi. Maanake Mungu anataka kila kitu mwanadamu afanyacho aone imani ndani yake. Amini tu, hata kama akili inakataana na hicho kitu, amini tu. Yote yawezekana kwake aaminie, Biblia inasema. Amini. Hakuna kisichowezekana wakati imani imekidhi viwango. Inua imani yako ikidhi viwango. Biblia inasema juu ya imani kubwa, Biblia inasema juu ya imani dhaifu. Usiwe na imani dhaifu. Warumi 14 mstari wa kwanza anasema wenye imani dhaifu wanakula mboga. Ni wakati wa Mungu kukuhamisha kwenye mambo manyonge, kukupeleka kwenye mambo makubwa. Lakini anahitaji imani kubwa kukufikisha kwenye hicho kiwango anachohitaji kukupeleka. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa hizi siku zote ambazo nimesikia neno lako. Moyo wangu umeamini katika yale uliyosema na mimi. Ninajua wewe si mwanadamu hata useme uongo, na hakuna jambo gumu kwako, hakuna la kukushinda wewe. Yaliyo magumu kwa wanadamu, kwako yote yanawezekana. Ninakuamini e Mungu juu ya maisha yangu. Ruhusu mkono wako sasa ukatende kwa ajili yangu, ukatende kwenye afya, ukatende kwenye uchumi, ukatende kwenye huduma yangu, ukatende kwenye maisha yangu ya kiroho, ukatende kwenye familia yangu, ukatende kwenye ndoa yangu na kwenye kila eneo. Ninaamini mkono wako ukinyoosha, e Bwana, kila kitu kitakaa sawa. Ninaomba sasa, nyoosha mkono wako, ruhusu mkono wako utendao makuu na ukatende kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Mbele yangu kuna Goliati, lakini wewe Mungu ukiwa upande wangu, hakuna Goliati atakayesimama. Kuna mambo yanaonekana magumu mbele yangu, lakini ukiwa upande wangu hakuna lililo gumu kwangu, e Bwana. Pamoja na wewe yote yanawezekana. Ninakuhitaji e Bwana, e Mungu wangu. Mbele yangu kuna mambo yanaonekana kama yamekufa, kama vile Lazaro alivyokufa na akaonekana kama ananuka. Sasa kuna mambo yamekufa, wewe ndio ufufuae. Fufua yale yaliyokufa, inua yale yaliyo chini, pigana na kile kitu kinachoshindana na mimi kuniweka chini ili nisiinuke, ili nisiendelee. Ninakuinulia e Bwana maisha yangu yote, maisha yangu yote, maisha yangu yote katika jina la Yesu. Hebu wakati nimkaribishe mtumishi wa Mungu Lameck, wakati tunapokwenda kumaliza maombi haya. Shike maiki tukaombe kwa zile baraka Mungu alizokusudia uondoke nazo mahali hapa. Inawezekana kuna mambo kwako uliona kama yamekufa. Wacha ufufuo ukapite kwenye hayo mambo. Inawezekana kuna mambo ni magumu kwako kama Goliati. Mungu aliyemwangusha Goliati kwa mkono wa Daudi, wacha hicho kitu kikaondoke mbele yako katika jina la Yesu. Kuna mambo unaona kama yawezekaniki tena. Wewe inawezekana ulishaenda juu sana, ghafla ukaporomoka. Wewe usiogope. Mungu aliyemuinua Ayubu mara mbili atakuinua mara mbili ya pale ulipokuwa umefikia. Haijalishi hali ulionayo sasa. Amini tu. Amini tu. Kama Bwana alivyomwambia Martha, amini tu. Na mimi nakwambia amini tu. Hakuna lililo gumu mbele za Bwana. Hakuna lililo gumu. Yale yaliyokukatisha tamaa, inua macho yako mtazame Bwana. Mlinganishe Bwana na hilo jambo, utaona kama vile alipo. Mungu ni mkuu kuliko hicho kitu unachopitia. Mungu ni mkuu kuliko jaribu ulilonalo.
Amen.
Mungu ni mkuu kuliko vita yako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Baba, lile wingu ambalo liko mahali hapa lililobeba baraka za watu wako, ninaomba ukaachilie sasa zile baraka ulizozikusudia kwa watu wako.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante
Oh, ruhusu yale mema, ruhusu uponyaji, ruhusu baraka za kiuchumi, ruhusu baraka za kihuduma, ruhusu baraka za kifamilia, ruhusu amani, ruhusu furaha, ruhusu kila kilicho chema kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Malarabos,
Rabausa katabas.
katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ee Mungu wa mema, wewe mwenye mema kwa wote wakutafutao.
Yes, yes, my Lord. Ndio, ndio Bwana.
Hao watu wameacha miji yao, wamekuja kwenye uwanja huu, sio kuja kukutana na mwanadamu, si kuja kumuona mwanadamu, wamekuja kukutana na wewe, wamekuja kukuona wewe.
Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana Yesu. Karibu Bwana.
Ninaomba ee Bwana wakakuone kwenye maisha yao.
Karibu Bwana. Karibu Bwana. Hebu sema Bwana Yesu.
Olarabas
Sema kwa sauti Bwana Yesu. Sauti yako iwe juu Bwana Yesu.
borakasakata borasakatarabas.
Naomba unisamehe pale nilipokuwa mlegevu. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana pale ambapo sikukuamini, yale mambo ambayo sikukuamini. Nisamehe. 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 Siku ya leo tena, jioni ya leo tena, mara hii tena, nisamehe Bwana. Nakuhitaji sana jioni ya leo kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale ambapo sikukuamini nikakwama, nisamehe. Pale ambapo nimekuwa mlegevu nikakwama, nisamehe. Jioni ya leo nimesikia neno lako kwa jina la Yesu, nami nimeacha ulegevu na nimeinua imani yangu kukuamini wewe Bwana jioni ya leo, kwa mambo makubwa, kwa vita kubwa. Yesu, ile vita iliyoko mbele yangu, Yesu, yale mambo magumu, Yesu, hali yoyote niliyo nayo ambayo Bwana imenichosha, jioni ya leo niondolee, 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 niondolee yale majuto, ile vita iliyoko mbele yangu jioni ya leo Bwana nipiganie, iondoke, iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, marabas
Nainua imani yangu, nainua imani yangu. Omba kwa imani, Mungu anafanya kazi na imani. Sema nainua imani yangu, sema nainua imani yangu jioni ya leo. Yesu, ione imani yangu sasa imeinuka mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango, kila vita, kila hali niliyokuwa napita nayo, niondolee Bwana, niondolee hali ya mauti, hali ya magonjwa, vitu kufa, biashara kufa, niondolee, niondolee kwa jina la Yesu. Wewe Yesu uliyemfufua Lazaro, jioni ya leo fufua ndoa, fufua kazi, fufua biashara, fufua utumishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hali ambayo shetani ameniwekea jioni ya leo iniachie, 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 ili baraka zako zipate nafasi ya kukaa. Mabaya yote, magonjwa, ondoka kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya, mauti toka, toka, vitu kufa, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa Bwana.
katika
Inua mikono yako, nataka mtumishi wako akaachilie baraka za Bwana.
kalara
Ila baraka za Mungu hazikai kwenye huzuni, wala haziwezi kukaa mahali kuna uchafu.
yeka rakas rasaka rakas
Wacha nguvu za Mungu zikapite kuondoa chochote cha shetani kabla baraka za Bwana hazijaja, kabla nguvu za Mungu hazijaja.
resakara rasakara rosakara rosakara rosaka
Kama tamko la mtume alijaja, kabla tamko la kinabii alijaja, kila tamko baya, kila uchawi, Kila uchafu wa kiroho uliokaa popote kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, mpaka kule nyumbani, natamka saa hii uondolewe, uondolewe hiyo mauti, hayo mapepo, kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa damu. Kwa jina la Yesu. Robos. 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 Kwa damu. Kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi majini, enyi nguvu za giza, enyi mizimu mnaomkamata huyo mama, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa huyo mama, toka kwenye biashara yake, toka kwenye ndoa, toka kwenye afya, toka kila mahali, toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, toka mauti, toka mauti. Sema ewe mauti, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Roho ya umasikini, toka. Roho ya magonjwa, roho ya kufeli, roho ya kushindwa, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Na nikatamke baraka makarakasa
Inua mikono yako upokee baraka za Bwana. Usione maneno ni ya kawaida. Fungua moyo wako kwa Bwana.
morakasa
Mungu ameacha mafuta juu ya mtumishi wake.
rekabarasa orosa karaba orakabara yeresa karaba orosa karaba yeresa karabas orosa karabas yeresa karabas orosa karakabasata resa kabaros.
Anapotamka inakuwa kwako, yanadondoka kama umande, kama mvua juu yako. Amini, amini, ndio. Amini hizo baraka za Bwana zinaenda na wewe kila mahali. Ni mashamba umekuwa ukilima, unavuna kidogo. Leo hii mashamba yako yanajaa. Biashara zako zinaenda kukaa sawa sawa.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba mkono wako na lile wingu ambalo umelituma mahali hapa.
Fungua moyo wako na mikono yako. Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio.
Bwana wa Mungu, liko wingu limetanda katika ulimwengu wa roho, limefunika hapa juu, hapa mliposimama.
Yes. Yes. Ndio. Hallelujah.
Oh, liko wingu, liko wingu, liko wingu, liko wingu, liko wingu, liko wingu, limebeba vitu, limebeba baraka.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Asante.
Liko wingu, liko wingu.
Asante. Asante Roho Mtakatifu.
Baba, liko wingu umeliachilia mahali hapa.
Asante Roho Mtakatifu.
Ninaomba hilo wingu liwafunike watu hawa, lifunike maisha yao, liachilie zile baraka zao, liachilie mema, liachilie uponyaji, liachilie
Inua imani yako. Amini. Yes. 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 Pokea hivyo vitu. Fungua moyo wako mwana wa Mungu asanya.
morakasakata orasakata kwa jina la Yesu.
Jesus.
Wewe unayeumwa, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ambao umekuwa ukiota ndoto za mauti, nakemea roho ya mauti juu yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kuna mtu mwenye ndoto za mauti ameota mara kwa mara mauti.
Yes. Yes.
Saa ingine unaota uko na watu waliokufa.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu nakemea hiyo mizimu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka.
Huyo mtu hatakufa, afi leo, afi mwaka huu, afi miaka ijayo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka juu yake.
Toka. Toka. Toka roho mauti. Toka pepo la mauti.
Ndio, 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 ndio.
Mwache huyo. Mwache mama. Mwache huyo.
Nenda, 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 nenda.
Ndio. Mauti ya wachawi. Mauti ya miungu. Ndio.
Ndio, piga kelele pale ulipo.
Roho Bwana asante. Wanafunguliwa.
Ndio, ndio.
Ndio. Toka mauti.
Haya, haya, msaidie huyo.
Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Mauti.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Una masikio. Sikia sauti ya kuhani wa Mungu. Sikia sauti ya kinabii. Sikia sauti ya kitume. Waachie watu. Ndio, mwachie mama.
Toka juu yake, toka juu yao.
Mwachie mama. Mwachie baba.
Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za makandamizo, roho za giza, kila nguvu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Mwachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ndio. Toka kwa watu. Toka kwa huyo mama. Toka kwa huyo baba. Toka kwenye nyumba yake.
Wewe unayeshindana na baraka zake, wewe uliyefunika baraka zake zisidirike, kwa jina la Yesu naondoa huo mkono wako adui, toka juu yake, toka juu yake, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Toka mkono wa shetani. Toa. Toka kwenye mkono wako.
Makarasa kataba rosa katarabo rinosa kabara.
Shakatakapa. Ndio unafunguliwa.
Baba, ninaomba lile wingu la baraka liende nao watu, kila mmoja.
Yes. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
E Bwana, kajalize kazi zake, kajalize nyumba yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
E Bwana, inua huduma za watumishi wako walioko mahali hapa, yale mafuta ya kuinua huduma zao, ninaalika mafuta yako.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Yes. Karibu.
Hey, hey, ndio, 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 Hey, inua viwango vyao, inua maisha yao, inua utumishi wao, wapake mafuta mapya, wape neema mpya, wape maono mapya, wape spidi mpya, wainue kwa viwango vingine, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibu. Roho Bwana. Roho Bwana karibu. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Yes. Pokea mafuta. Pokea maono. Pokea hiyo spidi mpya. Pokea kwa jina la Yesu.
Makarasakata.
Yes.
Yale yaliyokuwa magumu kwako yakawe mepesi.
Kwa jina la Yesu.
Yale yaliyoshindikana Bwana akakufungulia mlango ambao hakuna awezaye kufunga.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea mlango uliofunguliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ashindanaye na wewe, Bwana akashindane naye.
Kwa jina la Yesu.
Bwana akawe mtesi wa watesi wako, akawe adui wa maadui zako, na hakuna wa kusimama akashindana na wewe akakuzuia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Mkono wa Bwana na uende pamoja nawe katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba wahudumu muinueni huyo mtu aliyoko chini, mpelekeni lile eneo la kuombewa. Makarabos.
Jesus.
Mpitishe hapa. Nafikiri ndio yule aliyekuwa na spirit ya mauti.
Jesus.
Pitishe kwanza hapa.
Glory to God.
Katika jina la Yesu. Mlete tu hivyo. Katika jina la Yesu. Toka. Toka machie. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemfungua. Yuko huru. In Jesus name. Hallelujah. Mungu wa amani awe na wewe katika jina la Yesu. Watu wa media, ninawabariki mbele za Bwana. Ile wingu lililoko mahali hapa, Bwana awe pamoja nanyi. Nuru ya Bwana ikakuangazie na ukauone utukufu wake katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Yaani kuombe ulinzi wa Bwana na wale vijana wa kiume tafadhali tubaki kwa ajili ya kushusha ile hema.